المفضل وشرف به الآباء والجدود ما دعا الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimuombe Allah anipe ucha Mungu kabla yenu nyinyi, kwani walladhi yaamuru nnasu bituqa, yule anayewaamrisha wenzie ucha Mungu lakini yeye si mcha Mungu, hana tofauti na taa inayoangazia watu lakini yenyewe imebakia na giza. Namuomba Allah atupe sote takwa insha Allah. Ama maudhui ya leo fupi kabisa, tulizunguka na hutuba katika misikiti mingine. Wiki ya jana tulizungumzia umuhimu wa kuwaheshimu wazazi wawili, na leo tuliweka azma pamoja, wazazi itakiwa waheshimiwe, watukuzwe, lakini pia kuna wazazi wengine wametelekeza watoto, hasatan wanaume, kina baba ambao ndio sie. Na hii ni hutuba ya kijamii, lakini atadhar niombe udhuru, hutuba hii niiweke akiba, lakini siko mbali nayo. Leo nizungumzie kidogo atarbia, malezi ya watoto, kwa sababu malezi yanawalenga hasa hao hao kina baba. Alafu baada ya kuzungumzia maudhui hii insha Allah ijayo, sasa tutatizama wazazi ambao wametelekeza watoto. Ndugu zangu katika imani, mlezi wa mtoto hasatan ni baba. Nitumie maneno ya ulama bulagha wa fusaha, hasa ukiwa katika hutuba ya Ijumaa, niseme airuni adhanan wa'iyatan wa quluban khashi'a, mniazime masikio sikivu na nyoyo zingatifu, na yale nitakayoyasimulia leo dakika chache, wasma'uhu biadhani alqulub kabla adhani aljawarih, myasikilize kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha walinakhudhahu ibra, tuaidhike nayo na ndani yake tuchukue mazingatio Na tubadilike. Mlezi wa mtoto ni baba. Mpaka wataalamu wanasema baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. Yule mtoto aliyokuwa nyumbani kama ni wa kiume hawezi kuwa mwanaume wa sawasawa, sharti ampate baba. Lakini pia kama ni mtoto wa kike hawezi kuwa mwanamke wa sawasawa. Hata wale watu wanasema kama utaka kutafuta mchumba, usitafute mchumba mzuri mwema kwenye kundi la wanawake. Ukitaka kumpata mke bora, tizama katika kundi la wababa, yule baba aliyosimama vizuri sawasawa kabisa. Kama baba amesimama sawasawa, bila shaka ndani yake utapata mtoto aliokuwa sawa sawa kabisa. Definition ya malezi, ukisema tarbia, malezi, maana ya malezi ni mapenzi. Imana yule unayemlea unataka akuwe kama wewe. Kama wewe ni mfanyabiashara, awe mara mbili yako. Kama wewe una elimu, unataka mtoto wangu ani replace, awe msomi kuliko mimi. Hiyo ndio target na hayo ndio malezi. Ila malezi yako mawili, kuna malezi mazuri na kuna malezi mabaya. Na inawezekana nia yako hutaki kutekeleza malezi mabaya, lakini umeshindwa kupata elimu yake. Sasa leo kupitia mimbari tukufu ya Mtume Muhammad, nipe sikio lako baba mwenzangu, so na mimi na watoto, tuelekezane namna ya malezi. Cha mwanzo kabisa cha kusikitisha, baba wengi hawana muda na watoto wao. Watoto wako unaozaa nyumbani, shida yao sio baba yetu ni mtu maarufu, sio baba yetu ni shekhe fulani, sio baba yetu ni tajiri fulani, ni waziri fulani, ni rais fulani. Hiyo sio ishu kwa watoto. Watoto wanamtaka baba mlezi, baba ambaye anasimama na watoto wake. Baba wengi hawana muda kabisa na watoto wao. Itakiwa ukirudi nyumbani unavua majoho yako, unaweka makanzu yako pembeni, kisha unaanza kuwatafuta wale watoto wako, unaanza kucheza nao, unaanza kufukuzana nao wale watoto, ukacheza kombolela, ukajificha, ukamwambia binti yako, Mwajuma hunioni. Hicho watoto ndo wanachokipenda hicho. Lakini baba akitizama kazi zake, akitizama ubize wake, akitizama hadhi yake, hiyo time hakuna. Sasa kuna mambo 11 ni ataje kiraa tuyafanye kwa ajili ya watoto wetu. La mwanzo kabisa, inatakiwa uepuke njia nne za malezi kwa mtoto wako. Unajua Uislamu, mtu akifiliwa na baba huitwa yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa yatima, lakini alikuwa na mamake, kwa sababu mlezi ni baba. Imam Shafi rahmatullahi alayhi, mpaka anatoka Gaza kwenda Maka kusoma, alikuwa na mamake, na mamake ndo kafanya mipango, lakini alikuwa akiitwa yatima kwa sababu alimkosa baba. Baba ndo mlezi, na yale nitakayoyataja leo utaamini yale ninayoyazungumza. Imamu al-Fida Hafidh Ibn Kathir aliitwa yatima, lakini alikuwa na mama yake. Ni kwamba baba ndiyo mlezi, ila sasa katika ulezi epuka malezi ya aina nne, alafu lea katika aina 10 ya malezi. Malezi ya aina nne ambayo itakiwa uyaepuke kwa mtoto. Malezi ya mwanzo kabisa, epuka malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza, ukatili dhidi ya watoto. Epuka haya malezi haya. Baba wengi ni wakali, baba wengi ni wakatili. Angalia, siku moja kuna mama mmoja, wakati tunamfanyia counseling, alizungumza maneno akasema, mimi simpendi babangu, Na siku akifa baba huyu, hautolia pia, sio kulia peke yake, atakuzika mimi siendi. Hebu tueleze sababu ni nini? Na baba ndo mlezi wa familia. Akasema, la mwanzo kabisa, wakati mimi nazaliwa na wakati ninakuwa, babangu alinilea malezi ya kimabavu. Kwanza alikuwa akimpiga mama yangu mbele yangu. Ili ni kosa la kwanza, na Mtume kakanya. Miongoni mwa haki sita za mke, usimseme mbele za watu, hasatan mbele za watoto. Ukiwa umekasirika, mchukue mke wako mwende ndani, mkanong'one, mkazungumze, mkakanyane. Na hata ile kumuita, mwite mama fulani njoo, isiwe ya ukali, njoo. Ni kosa kumtusi, ni kosa kumbeza, ni kosa kumtoa akili mke wako mbele ya watoto. Wanasema wataalamu, mtoto akiwa na miaka 2 tu, kama utampiga mama yake, wewe ni adui yake, hasahau mpaka afikie mzee wa miaka 100, hasahau hili tukio. Na wewe ushabwata sana, ushapiga sana. Usimkanye mkeo mbele za watu, uwe na simile. Hii ni tarbia. Sasa mtoto huyu akasema, babangu alikuwa akimpiga mamangu mbele yangu. Unajua wanawake wanalia sana na mara nyingi wanaficha machozi yasionekane na watoto. Sasa ukimpiga mkeo, yale machozi yakimiminika, wale watoto wakiyaona, huzuni zinatoka kwa watoto, zinatoka kwa mama, zinahamia kwa baba. Unakuta watoto hawampendi baba, watoto wengi hawapendi baba zao. Ndio maana leo kama una mtoto pamoja na mkeo, wewe upo kijijini, mtoto yupo mjini, kama atapiga simu kusalimia wazazi, masaa matatu manne anamsalimia mamake, anampigia mamake, kisha baba anapewa tu kwa ajili ya salamu. Aya, babako yupo hapa, aya nipe nimsalimie. Baada ya salamu tu anazungumza na mamake. Na wakati saikolojia inasema baba anapendwa na watoto zaidi kuliko hata mama. Kwa hiyo alikuwa akimpiga sana baba, alikuwa akimpiga mbele yangu mamangu. Na baya zaidi, baada ya kumpiga akasema maneno hatari, hata huyu mtoto huyu umenibambikia si damu yangu, na huyu mtoto nitamuua, la mwanzo asile chakula changu. Malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili, ukali uliopitiliza. Akasema nyumbani kwetu ikawa mimi nazuiliwa chakula na baba. Baba anamwambia mama, hakikisha huyu asile mpaka afe. Mama ni mama, hata kama hana maana. Nyumbani tulikuwa tunafuga mbwa, basi mamangu akawa ananiwekea chakula kwenye karai la mbwa, kisha ananiambia, Ashura, nenda kale na mbwa kabla hajamaliza babako asije akakukuta unakula. Na akirudi nyumbani, mbona huyu vipi, kala wapi? Ambia labda katoroka kwa majirani. Basi nilikuwa kwa umri huo mpaka nikawa mtu mzima mimi nakula kwa mbwa ndani ya mikono ya baba yangu. Mtoto kama huyo anaweza kumpendaje baba yake? Baba ana mchango mkubwa sana kuijenga familia. Baba ndiyo mlezi, kama nilivyosema, ana asilimia nyingi, mpaka wataalamu wa biolojia wanasema, wa saikolojia wanasema hivi, mtu yoyote yule kama atafikia umri hata miaka 100, lakini hakuwahi kupata suhuba ya baba, ni mtoto wa single mother, hakuwahi kulelewa na baba yake mzazi, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye, kwa sababu kamkosa baba tu. Baba ni mlezi kweli kweli. Angalia, mtoto mmoja siku moja alimfuata babake akamuuliza maneno, akamwambia, baba, naomba unipe nasaha, hivi ni mambo gani niyafanye mimi kama kijana ili nikiwa mtu mzima niwe baba bora? Nipe wasia, ni zipi sifa za mwanaume bora, za mtu anayefaa kuitwa baba? Baba akamwambia, laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo kubwa, umeuliza jambo zuri. Sifa za baba, la mwanzo, Ni yule ambaye ana discipline familia yake. Baba bora ni yule ambaye anatenga muda kwa ajili ya familia yake. Baba bora ni yule ambaye ana check in, anajua kumfuatilia mtoto wake hatua baada ya hatua, amwachi hivi hivi. Hizi ndio sifa za baba bora. Kwa nini umeniuliza? Akamwambia, kwa sababu nikiwa mtu mzima baadaye nataka niwe kama mama ili niwe mwanaume bora baadaye. Akamwambia, hapana, usiseme uwe kama mama, sema niwe kama baba. Akamwambia, hapana, kwa sababu haya yote haya ulioyaeleza haya, hizi sifa ulizozieleza, kuadabisha familia, kuifuatilia familia, kuilea familia, haya sijayaona mimi kabisa kwa baba. Yote haya niyaona kwa mama. Mama ndo anadili na sisi, mama ndo anajua tuna umri gani. Wewe ukiwa kama baba wa Kiislamu hasa, utakuwa utajisikiaje mbele ya mtoto wako? Kuzaa si kazi, kazi ni kujua kulea. Ichukue nafasi ya baba. La mwisho pia baba, malezi ya kuepuka. Epuka kuaibisha hisia za mtoto wako. Baba wengi hawajali hisia na mioyo ya watoto wao. Angalia, zamani kuna mtoto mmoja alikuwa ni kikojozi, na hii ni ishu na haya ni maradhi, mara nyingine ni mashetani. Basi kila siku baba huyu anampiga sana mtoto wake bila kumpa udhuru. Kwa nini wenzio hawakojoi? Wadogo zako hawakojoi kitandani, wewe tu? Akawa anampiga anampiga mpaka siku moja akazidisha, akasema hiki chumba anachokojolea na godoro lake mlazeni peke yake, fungeni madirisha, usiku apate harufu peke yake. Mtoto mdogo afya yake, akawa ile mtoto na hataki kukojoa, maskini anajikaza, lakini ule muda ukifika tu unakuta anakojoa, na lazima achape. Usiku anaingia bwana mkubwa, chumba giza, kina harufu kali. Baba ndo anaadabisha, ndo analea hivyo, kalale kule. Akawa analala sehemu kama hiyo. Siku miongoni mwa siku mtoto kaenda shule, yuko darasa la 5. Baba kwa wenda wazimu ule akaingia ndani, akabeba lile godoro jeusi lenye mkojo, akaenda nalo mpaka shuleni. Alipofika skuli, wanafunzi wote wapo kwenye mistari pale, akaanza kutangaza, mwalimu, samahani, nimeingia kwa ghafla, nataka mwenye godoro hili apite mbele, tumzomee, tumcheke, tumbeze. Mwenye godoro hili apite mbele. Mtoto yule maskini akapita mbele kwa unyonge. Alipopita mbele pale, baba akasema, jitu zima hili la darasa la 5, hapa ndo linapolala, kikojozi huyu, hebu mzomee. Watu wakamzomea. Mtoto kama huyu, shule ikamcheka, wanafunzi wakamcheka, jamii ikamcheka. Tunajuaje miaka ya mbele atakuwa shehe mkubwa huyu? Tunajuaje miaka ya mbele atakuwa rais fulani huyu? Akaibishwa hisia zake mtoto kama huyu. Pia vile vile tunaonywa kuchunga hisia za mioyo ya watoto, kwa sababu watoto pia wanaumia. Nikupe mambo 10 muhimu ambayo ukiyafanya haya ni malezi ya kisunna, lakini pia utakuwa baba bora. Lakini kabla ya kukupa malezi, nikupe vitu muhimu viwili au vitatu. La mwanzo kabisa, mtoto anapozaliwa ni umri gani unafaa kuanza kumlea mtoto? Hutuba ya leo sio ya kiilmia sana, ni hutuba ya kijamii, na lazima tuzungumze sana jamii, hasa hapa Dar es Salaam, kwa sababu haya ndio maisha tunayoyaishi. Kwa hiyo hutuba nilokuchagulieni leo ni malezi na si jambo dogo, kwa sababu mtoto si wako peke yako, mtoto ni wa dunia nzima. Itakiwa tuletee mtoto aliokuwa bora. Usiwaone mashehe wakilalama katika mji, usione watu waliofanikiwa katika mji. Hawa ni watoto waliolelewa, ndugu yangu Muislamu. Msikiti huu utaendelea kuwa mzuri, utaimarika kama foundation, misingi na matofali kama yapo sawa sawa. Lakini ile misingi na matofali kama ilikuwa haiko sawa sawa, msikiti hauna maisha. Na jamii yoyote Haribikiwa isipokuwa kuwatweza watoto. Na leo tuseme sana, kwa sababu kuna shetani internet ameingia kasi, watoto wanakwenda na maji. Wanasema katika nchi zetu za Afrika Mashariki, namba 1 jamii imekwenda na maji ni Kenya, namba 2 Tanzania, namba 3 Ghana. Leo watoto wameharibiwa, lazima tuchukue position kama hizi tuseme, kwa sababu hatuna sehemu ya kusemea. Watoto umri wa kuanza kuwalea ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Leo sifiki miaka 25, nitazungumzia miaka 0 mpaka miaka 4, na ninakwambia wewe baba, kisha miaka 4 mpaka 13 nishamaliza hotuba. Umri wa kumlea mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4, huu ni umri muhimu sana, na watu wengi wanaghafilika nao, lakini wanasema miaka 0 mpaka miaka 4, hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Kipindi hichi mtoto atakuja kuishi sauti anayoisikia, picha anayoisikia, na wengi wanaona kama ni mtoto si umri. Hapana, kuna kifaa katika kichwa cha mwanadamu kinaitwa subconscious mind. Mtoto akiwa umri wa miaka 0 mpaka miaka 4, sauti yoyote atakayokuja kuisikia, maneno atakayokuja kusikia, picha atakayokuja kusikia, kwa kifaa kile kinavyohifadhi sana, ndio maisha ya baadaye utu uzimani. Ndio maana Uislamu mwanzo kabisa, mtoto akiwa na miaka 0 anazaliwa, haraka haraka mwadhinieni sikio la kuume asikie kwanza azmatillah. Uislamu haujaghafilika, la mwanzo kabisa asikie ukubwa wake Allah, kwamba mimi naletwa, kuna mkubwa wangu ibada, naambiwe kabisa hayya ala sala, hayya ala falah, kuwa Muislamu ndio kufanikiwa kukubwa. Asikie maneno haya kabla ya masikio mengine yoyote yale, asisikie bongo flavor, asisikie chochote. Mwambie mkeo, mtoto atakuja kuishi sauti atakayoisikia. Ukimzaa tu mwadhinie, alafu mpe majukumu, mpe iqrarul ubudiyya, mpe idharul ubudiyya. Sikio la kushoto mpe majukumu ya ibada, sala, idharul ubudiyya. Kuliani kuna la ilaha illa Allah, nembo ya Uislamu, kuutangaza Uislamu wenyewe, idharul ubudiyya, sala, kwamba mwanangu wewe ukiwa shambani sala, ukiwa mbele za watu na sala, ukiwa sokoni na sala, ikiingia Ijumaa funga maduka yote, njoo uswali. Hii ndio sauti ya mwanzo kabisa. Lakini wazazi wengi kipindi kama hichi wanafanya jambo la makosa kubwa. Ndio kipindi anamjimai mke wake mbele ya mtoto kama huyu. Vipi? Nilikuwa kidogo na mama watoto, si mtoto alikuwepo. Huyu mtoto mdogo haelewi chochote. Ni kweli haelewi chochote, haimaanishi kwamba hashiki chochote. Huu ni umri wa utambulisho. Unakuta mtoto anafanyiwa mambo kama haya, baadaye akiwa mtu mzima, kuna baadhi ya picha akiziona katika jamii anapata fikra, hata mama na baba kama walishawahi kufanya vitu kama hivi. Baba muungwana, hata matumbo yake, kitambi chake, mabega yake hawezi kuweka wazi wazi mbele za watoto wake. Lakini watoto wa leo, kwa sababu hatujali hivi, wanajua kabisa baba na mama nini wanafanya. Kipindi cha utambulisho, na kipindi hichi kuna tofauti kubwa kabisa malezi ya mtoto wa kiume na malezi ya mtoto wa kike. Hivi ni vitu viwili tofauti, lazima ujue kama mzazi. Mtoto kipindi hichi akizaliwa, wanasema anaanza kunyonya kwa baba kabla ya mama. Itakiwa mtoto baba kwa siku, ili awe na furaha, ili apate sohoba ya baba, ili ubongo wake ukomae, umbebe yule mtoto, umweke kifuani mapema baada ya kuadhiniwa, kwa sababu kifua cha baba kina vitamins nyingi sana kwa mtoto kuliko kifua cha mama. Mpaka wakasema mtoto ili awe sawa sawa, asiathirike kisaikolojia, umekuwa bize sana baba, kwa siku angaa umbebe mara mbili mtoto wako, umbebe tena, kumbeba na kumkumbatia iendelee mwisho mpaka afike umri wa miaka 12 at least. Una mwezi mzima mtoto haubebwi. Mtoto imani yake kubwa sana ipo kwa baba. Hata sisi wote sisi imani zetu zipo kwa baba. Leo ukipita ukimwona mtoto sehemu, Kama ni mtoto wako amepanda juu ya bati, akiambiwa na mtu baki, shuka nikudake, hashuki. Lakini akiwa ni babake mzazi akimwambia shuka, ukishangaa tayari kashafika chini. Ana imani kubwa sana na babake, tena wanawaamini mababa kuliko hata kina mama. Kweli kina mama wanakaa muda mwingi na watoto wao. Mtoto akijisikia haja, utamsikia mama atamwambia, Ashura, chutama pale ujisaidie, Saidi, fungua zipu yako ujisaidie. Anakuwa karibu na mtoto, lakini mtoto imani yake ipo kwa baba. Ikipita ndege akaisikia, utasikia ndege ya baba. Ikipita gari akaiona, huwezi ukasikia gari la mama, utasikia gari la baba. Ina maana mtoto anamwamini baba kuliko chochote. Ndio maana yule ambaye amekosa baba anakuwa na matatizo baadaye ya kisaikolojia. Malezi ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume yana tofauti kubwa sana. Mfano, mtoto wa kike malezi yake ameumbwa kusumbuliwa sumbuliwa, lakini mtoto wa kiume yeye hataki kusumbuliwa sumbuliwa sana. Inatakiwa baba watoto wote uwapende, lakini wataalamu na wasomi wanasema mtoto wa kike apendelewe zaidi, japo si vizuri kubainisha, lakini hata mahesabu ya kielimu mtoto wa kike mpigie mara 10 zaidi kuliko mtoto wa kiume. Na hata mtoto wa kiume akikuona baba, mbona unampenda penda sana fulani, itakiwa umwambie ndiyo mwanangu. Itakiwa wanawake waashiruhunna bil ma'ruf, wapendwe sana. Huyu atakuja kumpenda sawa sawa mke wake, hatomnyanyasa mke wake. Watoto wa kike wathaminiwe, mlinde dada yako, mtangulize dada yako. Mtoto wa kike. Mtoto wa kiume ukimuita, ukimtuma jambo analeta, ukimuita tena umtume mara pili, tayari kashakasirika, anachukia. Huwa hawapendi kusumbuliwa watoto wa kiume. Lakini mtoto wa kike ndo mambo anayoyapenda hayo, anapenda kusumbuliwa. Njoo mwanangu, njoo nikande kidogo hapa, njoo mwanangu, niletee maji, njoo mwanangu, hebu nionyeshe daftari zako za shule. Ndo anazidi mapenzi kwako. Ndio maana akasema umpe muda, anazidi mapenzi kwako. Kama huamini, wavute wafikie daraja la mke na mume. Mwanaume hataki botheration, usumbufu. Utamkuta mwanaume anaenda zake kazini, huyo mke wake ananyanyua simu, anampigia, halo baba watoto, vipi, ushafika kazini? Ah, wewe nawe piga simu za umuhimu, unauliza nini sasa? Sasa nisifike nitakuwa nimeenda wapi? Kimya. Muda mchache anapiga tena simu nyingine, baba fulani, vipi, ushakula chakula? Mwanaume hapendi usumbufu, kumbe ndo mapenzi. Anakuwa mkali. Sasa mtu mzima unaniuliza mimi habari ya kula saa hizi, sasa nsile nitafanya nini? Ukikaa kimya, yeye anakuomba usumbufu. Utasikia baba fulani, mbona hata uniulizi kama nimekula mme wangu? Angalia macho unavyoyatoa. Wewe mwanamke uko sawa, hela nimekupa, alafu nikuulize umekula? Hana njaa. Wanapenda usumbufu watoto wa kike. Kwa lugha nyingine hapo hapo katika malezi, kwa lugha nyingine hapo hapo katika malezi ya watoto wa kike, wanasema hivi, wanawake wameumbwa kushirikiana, lakini wanaume wameumbwa kushindana. Haya uyajue kwa ajili ya watoto wako. Watoto wa kiume wameumbwa kushindana, kupinzana, kubishana, lakini mtoto wa kike ameumbwa kushirikiana. We kama baba ukimlea mtoto, usipende mtoto kumwambia mtoto wa kike fanya vitu vyako peke yako, jisomee mwenyewe peke yako. Wewe huwezi kufanya jambo peke yako. Hawajaumbwa hivyo. Walioumbwa hivyo wanaume wameumbwa kubishana. Yaani wanaume ndio walivyo. Ukijua mwanaume kaumbwa kubishana na kushindana, utamkuta mtoto wa kiume babake ana gari zuri, babake ana nyumba nzuri, utamkuta anamwambia mamake, na mimi baadaye nitakuwa na gari zuri kuliko la baba. Ukijua wanaume wameumbwa kushindana, haya maneno ninayozungumza katika mimbar, akili zenu zinasafiri. Kama nimezungumza, jamani, mkae vizuri na wanawake, msiache. Akili ya mwanaume imeumbwa kushindana, ina search. Anatuambia tusiache, yeye mwenyewe kwanza hajaacha. Anatuambia tulee watoto vizuri, yeye mwenyewe watoto wake anawaleaje? Yaani ni maumbile mwanaume apelekwe pelekwe. Ndio maana mwanaume hata akosee yeye nyumbani ni mgumu sana kuomba msamaha, Shindana tu, japo ana makosa, basi muombe msamaha mkeo. Hapana, yeye mwenyewe ana makosa yake, tuache tu. Wameumbwa kushindana, lakini wanawake wameumbwa kushirikiana. Ndio maana utaona wanawake kama kuna sehemu kutatangazwa matibabu, wamejaa kwa wingi kweli kweli. Kama kuna sehemu kumetangazwa kuna kongamano, wanawake ni wengi, mpaka watu wa siasa wanasema ukitaka jambo lako liende vizuri, watafute wanawake, watajaa. Wameumbwa kushirikiana. Binti yako akifika miaka 15 tu kashakuwa shoga mama yake, wanakaa pamoja, wanashirikiana pamoja, ukiwakuta jikoni wanazungumza, wanakusema wewe, wala hawana jingine. Utasikia mama anasema huyu babako wallahi, wewe muache tu, vituko alivyomfanyia jana. Mtu na binti yake tayari wameumbwa kushirikiana, ni maumbile. Sasa wewe baba unataka kuwa baba bora, fanya mambo 10, nitaje 6 tu basi. Baba bora sifa zake ni hizi. La mwanzo kabisa, mlee mtoto wako katika malezi 10. Wanasema mkuze na furaha ili alete mtu mkubwa baadaye mwenye furaha. Tumeelewana kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Sauti atakayoisikia, picha atakayoiona, ndo atakuja kuishi katika jamii. Tuhame hapo miaka 4 mpaka miaka 13, hii ndio muhimu zaidi kuliko 0 mpaka miaka 4. Wataalamu wa malezi wanakuambia hivi, nisikilize vizuri. Unamtaka mtoto wako awe mwema, unamtaka mtoto wa sampuli gani? Miaka 4 mpaka miaka 13. Hapana kumpa mtu mtoto wako akakulelea lelea. Hichi ni kipindi muhimu sana, kwa sababu miaka 4 mpaka 13, miaka hapa katikati mtoto atakaopitia ndo miaka atakaokuja kuishi baadaye mtoto wako. Kama atapitia maisha ya kinyama, maisha ya ukatili, ndo maisha atakuja kuishi baadaye akiwa mtu mzimani baadaye. Siku moja nilikuwa Mombasa pale Kenya, kuna redio inaitwa Radio Rahma kama sijakosea. Waliniita katika redio nikazungumzia athari za miaka 4 mpaka miaka 13. Nikakutana na kijana mmoja wa Kiarabu safi sana, akakutana na mimi akalia, akasikitika, akasema, Shekhe, athari hii mimi nimeipata. Athari niliyoipata wakati nina miaka 4 mpaka 13 nilikuwa nikienda madrasa, ustadhi alikuwa akinifanyia vitendo vichafu vya kunidhalilisha kijinsia na kunifanyia liwat. Vile vitendo mpaka leo nina mke siviachi, bado ninavimisi. Hii tabia bado inanijia. Kipindi hichi watoto wanaumizwa, watoto wanasikitishwa na hawawezi kujielezea isipokuwa ni wewe mzazi kukaa vizuri na mtoto kipindi kama hichi hapo. Jambo la mwanzo la haraka haraka, kumlea katika hali nzuri mtoto. Wanasema jambo la mwanzo, ili awe na furaha, kwa siku mkumbatie kutwa mara 2 mpaka ifikie miaka 12. Endelea kumpa kumbatizi mtoto wako. Ukimwona mtoto anakukimbilia usimwache tu, mshike mkononi, mweke kifuani mtoto wako apate kunyonya kwa baba. Hili la kwanza. La pili, mpe uhuru wa kucheza mtoto wako. Michezo kwa mtoto inakuza akili, inatanua akili yake mtoto wako. Mpe uhuru wa kucheza. Kuna watoto hawana uhuru ule wa kucheza. Mara nyingine akichezea vitu ambavyo havina hasara na sisi mwache. Mmetandika hapa sebuleni vitambaa vizuri kwenye makochi, anakuja mtoto anaviaragua, hakika anaongeza kazi. Mwache aharibu, alafu baadaye tutatandika. Na kama una uwezo mnunulie na vitu vya kucheza. Michezo kwa mtoto ni kitu kimoja muhimu. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Kuna watoto wana sheria hatari. Karudi shule, nenda kajisomee, nishafaribu, nenda kafue nguo, nishafua nguo, nenda kalale. Usimpe sheria nyingi, hata Uislamu. Muru abnaakum li sab'in wadribuhum bi'ashrin. Watoto hawa wakiwa miaka 7 anza kumtadhimisha, njoo naye kuswali, usimpige, usimfinye. Mtume anasema msubiri, ikifika miaka 10 hasa anza kumfinya. Unakuta kitoto kina miaka 3 kinalazimishwa kufunga, utakiua hiki. Usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Jambo la nne, nafikiri nitaishia hilo hilo. Jambo la nne, Mpe uhuru mtoto wako wa kuonesha kipaji chake. Hakuna alozaliwa bubububu. Mtizame mtoto wako baba, akiwaona watu gani anafurahi, anakuwa interest nao. Utamkuta mtoto wako akiwaona mashehe fulani, unakuta naye anaongea kama mashehe. Akiwaona makari fulani, mtoto mdogo ana taklidi, anajua kuiga. Fuatilia talanta yake ni nini, umwendeleze. Tunaweza tukapata msomaji hodari katika nchi ya Tanzania, lakini watoto wengi vipaji vyao vimezikwa. Mtoto ana kipaji kizuri cha kusoma Qur'an, kaenda kufukiwa gereji, kwa sababu baba hukuwa makini na mtoto kuangalia mtoto wako ni nani. Nchi za nje zinatoa watu vipaji. Leo ukiangalia Tanzania, siku moja tulimuona mjukuu wa Sheikh Abdul Basit alikuja Tanzania kufanya mashindano ya Qur'an. Ina maana katika familia ile walitizama katika babu nani anachukua nyayo za babu, anaendelezwa mtoto anakuwa ni mzuri. Haya ni malezi bora kwa ajili ya watoto. Wakati umetupiga chenga sana, lakini haya tuliyoyapata tuyachukue, kila baba amtekelezee mtoto wake mambo kama haya. Mpe mtoto wako uhuru wa kucheza, mnunulie na vifaa vya kucheza, mpe furaha mtoto wake. La mwisho, jali sana chakula chake na usingizi wake. Pamoja umempa uhuru wa kucheza, isitokee sasa mtoto huyu ndio Jumamosi angalie TV mpaka usiku. Chakula kwa mtoto na usingizi ni tiba. Fuatilia mtoto wako anakula nini. La mwisho, bila kuongeza, kuna kitu wazungu wanakiita check in. Ni wewe baba, fuatilia undani wake, nenda mpaka madrasa, nenda mpaka shuleni kule kwa mwalimu. Ukifika kule kwa mwalimu, muulize marafiki zake ni nani, anajua nini mtoto wako kuhusiana na ngono. Watoto wengi wanapata maambukizi wadogo, ni wewe baba wa kunong'ona na mtoto wako. Tunamwomba Allah atuletee watoto wema na turekebishe pale ambapo tumekosea. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar